Naam, barabara kabisa, ikiwa ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, asante wewe pia ambaye umetufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii. Ila kama bado hujasubscribe, basi naomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Sasa unaambiwa Simba kubeba kipa wa Yanga. Ni yupi huyo? Twende sana. Ni kwamba siku chache baada ya Yanga kutangaza kusaka kipa mpya, mabosi wa Simba nao wamejiongeza kumnasa kipa wao kuchukua nafasi iliyoachwa wazi na Jeremia Kisubi aliyeomba apewe ama apelekwe kwa mkopo Tanzania Prisons. Awali ilielezwa kwamba Simba haikuwa na mpango wa kipa mpya kwani tayari kikosini hapo inao Aish Manula, Beno Kakolanya, Kisubi na Ali Salum. Lakini kuondoka kwa Kisubi huku Manula akikosa mtu wa kumpa ushindani amewalazimu mabosi hao kusaka kipa huyo mpya. Sasa kwa hesabu za haraka haraka zimeenda kwa kipa wa zamani wa Yanga Metacha Mnata aliyewekwa kundi la nyota wapya wanaotakiwa Msimbazi, akiwa amewinga Harrison Mwendwa na striker Alex Bazo aliyecheza Nkana ya Zambia. Talent Online TV tunafahamu kwamba kamati hiyo ya usajili Simba imefanya maamuzi magumu ya kumtafuta Metacha anayecheza Polisi Tanzania, ikionyesha kumwamini anaweza kumpa pressure Manula anayechuana naye pia Taifa Stars. Tayari Simba imeandaa ama imeenda kuzungumza na viongozi wa polisi ili Metacha atue Msimbazi licha ya kuwa na mkataba alosaini alipotemwa na Yanga. Lakini hata hivyo inaelezwa Simba imeambiwa ili kumpata Metacha inatakiwa kulipa kiasi cha pesa kwenye mkataba wake uliosainiwa wa mwaka mmoja na nusu kisha imalizane naye kimaslahi. Meneja wa Metacha Jemedari Kazumari alisema ni kweli Yanga ilikuwa ya kwanza kumtafuta kisha ikafuata Simba. Kiongozi mmoja wa juu Yanga mwenye sauti aliwafuata mabosi wa polisi kuona jinsi ya kumpata Metacha. Baada ya hapo walipewa majibu na wamekwenda kujipanga. Swala hilo la Simba wao wanatakiwa kufuata utaratibu kwani Metacha bado ana mkataba wa mwaka mmoja na nusu hapa polisi. Metacha alipofuata alisema timu yoyote wanahitaji ama wanaonihitaji wanatakiwa kufanya mambo mawili: kuwasiliana na uongozi wa polisi na upande wangu. Naye makamu mwenyekiti wa polisi Tanzania Robert Munisi alisema wanalisikia Metacha kuhitajika Simba na Yanga, ila hakuna taarifa rasmi. Katika meza yetu ni Simba, si Simba wala Yanga walioleta ombi la kumtaka kipa wetu. Bana, hizo ndo taarifa zipo hivyo. Tunafahamu tuko kwenye dirisha dogo la usajili ambalo litafungwa tarehe 15 Januari. Sasa habari ni nyingi. Sisi kazi yetu ni kukusogezea tu na kukuhabarisha kile ambacho kimejiri kunako viwanja vya michezo vya kitaifa, hali kadhalika kunako vya kimataifa. Kama bado hujasubscribe, basi gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano notification, ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Instagram na Facebook tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Asante na kwaheri.